Mungu kwa ajili ya neema hii ya pekee ambayo nimeweza kupata kwa kuweza kusimama mbele, kwa kuweza kuwa mbele yenu nikiweza kutoa ujumbe wa neno la Mungu. Tumshukuru Mungu kwanza. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Tunashukuru kwa neema hii ya pekee ambayo Mungu umekubali naweza nikasema na mkutano wa watu wako kupitia mtandao huu. Asante, kwani utaweza kuwa pamoja nami na neno lako litaweza kuwa na nafasi katika mioyo ya wateule wako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu naomba, amina. Wapendwa katika Kristo, mimi nashukuru Mungu sana. Napenda msome pamoja nami kitabu cha Waebrania sura 12 na mstari ule wa kwanza. Nitaendelea na usomi polepole ukiwa unanisikiliza. Waebrania sura 12 na kuanzia mstari ule wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile izingatiayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yanayowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kukamilisha na kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na akaidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ni neno la Bwana. Neno ambalo wapendwa, nataka nigawe pamoja nanyi linasema mateso tunayopitia kila siku katika maisha yetu yanakamilisha utumishi wetu. Mateso tunayopitia kila siku katika maisha yetu yanakamilisha utumishi wetu. Ninakuwa katika kitabu cha Waebrania sura 12, lakini uelewe ya kwamba Waebrania sura 11 inaeleza historia ya masujaa wa imani. Masujaa wa imani wanavyoonekana katika sura 11 ya Waebrania, wanaonekana kila mmoja anaripotiwa na mateso makubwa aliyoyapata katika utumishi wake. Ndiyo kitabu ya Waebrania sura 11. Alafu sura 12 inatuonyesha kwamba sasa Yesu Kristo pia aliweza kuingia katika njia hiyo ya kuteseka, lakini baada ya kuteseka ndipo sasa akawa ameinuliwa na Mungu. Jambo ambalo halikuwa linaweza kueleweka katika kanisa la kwanza ni watu kuelewa kwamba Yesu ambaye ni mwana wa Mungu na ambaye anakuwa ni Mungu kamili vile anavyosemeka, kwa nini apite katika mateso? Lakini labda nikuambie ya kwamba maisha ya Yesu yalikuwa na sehemu kubwa kubwa mbili. Yalikuwa na sehemu kubwa ya success. Yesu alipaswa kuonyesha hali ya ushujaa ambayo ilimuonyesha kuwa daktari wa kutibu magonjwa yote.
ambaye alikuwa na uwezo wa kufufua wafu, ambaye aliweza kuwa anaweza kuwalisha watu 5,000 anawapa mikate. Na watu walimzania kwamba labda angekuwa mfalme tu, wangemuinua au atawale tu, kwa sababu yeye anastahili kutawala kulingana na kazi zake zinazomuinua katika ulimwengu huu. Maana Yesu alikuwa shambio ambaye ni yeye mwenyewe katika ulimwengu wake, hakuna mwingine tena wa kulinganisha na yeye. Popularite yake ilizidi popularite ya waandishi ya Mafarisayo na marabi wa wakati wake. Filosofia yake ilizidi filosofia ya wataalamu wa wakati wake. Kwa hiyo yeye aliwazidi waakili wote na mashujaa wote wa wakati wake. Na hivyo alizaliwa ya kwamba yeye akiwa mfalme anakaa juu ya kiti atatawala vizuri. Alafu maisha haya yakaenda ishia katika sehemu ingine ya giza, ni sehemu ya mateso. Sehemu ya mateso iliwatisha watu wengi, na hata wanafunzi wake wakati Yesu alikuwa akiwaeleza ya kwamba atapigwa, atateswa, atasumbuka, hawakuelewa kama yule yule ambaye anafufua wafu, yule yule ambaye anaponyesha magonjwa yote, yule yule ambaye anafanya miujiza ya aina yote, anaweza tena akashikwa, akateswa na akawekwa juu ya msalaba. Haikuweza kueleweka ile, lakini mwisho akapitia kile kipindi cha haya, kipindi cha aibu, kama kitabu cha Waebrania kimeweza kusema. Sehemu hii ya mateso ya Yesu, mwandishi wa kitabu cha Waebrania ndiye anatueleza ya kwamba ilikuwa ndo sehemu ya ukombozi wa ulimwengu, kwa sababu ingekuwa Yesu anakamata sehemu tu moja ya maisha yake ya kuponyesha watu, sikse yake ya kuhubiri mzuri na mambo mengine mazuri anaifanya, alafu anakatala hii sehemu ya mateso, anakatala sehemu ya kuteseka, asingeokoa ulimwengu. Asingeokoa ulimwengu. Angesema basi, angetosheka na kufufua wafu, angetosheka na kufanya miujiza mengi, angetosheka na kutapwatapwa na kuhubiri na watu kumwelewa ya kwamba yeye kumuweka juu, angetosheka na ile, asingekubali sehemu hii ya pili ya mateso, asingeweza kuwa ameakomplile misio yake ya kuokoa ulimwengu. Lakini Biblia kitabu ya Waebrania ilisema aliingia katika ile sehemu. Kitabu ya Waebrania inasema kama yeye sasa ajitoe kama kondoo kabisa, dhabihu, ajitoe kama dhabihu ya kuweza kuwaokoa watu. Kitabu ya Waebrania sura 12 inasema vivyo hivyo na sisi wale tunaomfuata huyu Yesu ambaye tunayemfuata ameweza kuwa mwanjilishi na mwenye kukamilisha imani yetu. Lazima sisi wale tunaomfuata Yesu tuone hii sehemu mbili katika maisha yetu. Mnakumbuka wakati mtu anapata wokovu anafurahi na anaimba, anasema Yesu ni yote ndani ya yote, ukimfuata utapata yote. Na anaanza kuona ya kwamba hatakosa nguo kwa sababu Yesu ni Bwana yake. Anaendelea kuona ya kwamba maisha yake yatakuwa mazuri, na hata kuna wengine ambao wamekuwa wakitangaza kwamba siwezi kugonjwa tena, siwezi kupata magumu kwa sababu niko na Yesu, na naamini maadui zangu naweza nikazishinda kwa sababu Yesu iko pamoja nami. Alafu kila mmoja ambaye ameokoka anapita katika hii zoezi la kuelewa ya kwamba yeye ataishi maisha ya raha na maisha mazuri na maisha ya ushindi na maisha ya mafanikio. Alafu sasa anashangaa kuona ya kwamba Katika ule Ukristo wa kubaki pamoja na Yesu, kuna sehemu ingine ya mateso. Kuna sehemu ingine ya mateso, na ile inamshangaza. Anasema inaeleweka namna gani mimi kama mwana wa Mungu alafu sasa nipate mateso namna hii, nipate maadui wa kunipiganisha, nikose hata nguo na kazi yangu iishe, nifukuzwe ndani ya nyumba ya kwamba nimekosa loyer, niishi bila mshahara. Inaeleweka namna gani nipate haya mateso ambayo yanaweza akakumbana na maisha yangu? Alafu mwandishi wetu wa Ibrania anasema hii mateso ambayo tunaipata katika maisha yetu yanakamilisha utumishi wetu. Yanakamilisha utumishi wetu kwa sababu gani? Kwa sababu yanakuwa ni sehemu ya yale mateso ambayo Yesu alipata na yanatukamilisha kama wana. Anasema ile mateso unayoyapata katika maisha yako isikujengee mawazo kwamba ningali mwana wa Mungu. Na kuna wengine anasema eske kama ninapitia hivi vipindi vizito vizito vya maisha, basi niliokoka kweli au Mungu ananijua au Mungu hanijui? Alafu anajiuliza maulizo mengi. Alafu mwandishi wa Ibrania anasema inatukamilisha kuwa wana. Anasema hata na sisi tulipokuwa tunaishi na wababa zetu wa mwili na tulikuwa pia tunaishi nao, tunaweza tukaona kipindi ya furaha na tunaweza tukaona hata kipindi ya magumu ambayo tunaweza tukayapitia. Kwa hiyo mateso hayaonyeshe kwamba hatuyaokoka, hayaonyeshe ya kwamba hatuko wana wa Mungu, inatukamilisha kama wana, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo vile alipitia katika mateso. Ingine ambayo inaonekana katika kitabu hiki cha Waebrania 12 inasema mateso haya ambayo tunakuwa nayo yanatutakasa. Kututakasa kwa namna gani? Wapendwa, ninapenda kuambia ya kwamba katika maisha yetu sisi kama Wakristo kuna wakati tunakuwa na madhaifu ambayo tunaweza tusifikirie kama ni madhaifu au kama ni makosa, tunaweza tukatubu mbele ya Mungu. Yaani tunaweza tukatembea katika Ukristo wa kutokuelewa kwamba labda hiki nacho si kizuri mbele ya Mungu, hiki labda nacho si kizuri mbele ya Mungu. Lakini kuna wakati sasa tutapata mateso. Tuseme mfano wakati tutagonjwa au wakati utapitia shida fulani, inaweza ikakuletea sasa kujirudia kuona ya kwamba eske hakuna sehemu fulani nimepungukiwa mbele ya Mungu. Kwa hiyo mateso yanakuwa sawa, inaweza ikakukumbusha kwamba kuna sehemu ya udhaifu katika utumishi wangu, kuna sehemu ya udhaifu katika Ukristo wangu, kuna sehemu ya mapungufu katika maisha yangu pamoja na watu wengine. Alafu unaanza kuona kwamba kuna nafasi ya kutengeneza, kuna nafasi ya kutengeneza. Hii ni wakati umefikiwa na mateso, umefikiwa na magumu, unaona kuna sehemu ya matengenezo. Ni kwa njia hii mateso yanatuletea utakaso, yaani yanatuingiza katika hatua yenye tunaweza kuwa tunaona kwamba inaweza ikatutengeneza. Sehemu ya mwisho katika kitabu cha Waebrania kuhusu mateso ya Wakristo, Biblia inasema mateso haya hata yanaluma sana, hata yanakuwa sawa inatutatiza, lakini nyuma inatuletea somo. Kuna somo nyingi ambazo tumezipata kupitia hii confinement. Hii lockdown imetufundisha mambo mengi ambayo hatungeweza tukajifunza Kama hatungeingia katika lockdown. Na kuna mtu mwingine ambaye unaweza kuwa labda uligonjwa alafu unapata somo kupitia ile magonjwa, au umefukuzwa katika nyumba kwa ajili ya loyer, alafu hiyo mateso unapitia inakujengea somo nzuri ambayo unaweza ukafikiria. Mimi niseme tu kwa mwisho kwamba nimegonjwa muda wa kutosha, na sasa hivi tu ninaendelea na magonjwa, na nimeambiwa kwamba lazima nibadilishiwe figo. Alafu napita katika kipindi kizito cha maisha kwa sasa. Lakini muda wote ambao nimepitia katika haya mateso, nimekuwa katika masomo ya Mungu. Nimekuwa katika masomo ya Mungu, mambo mengi Mungu ananifundisha kuhusu labda kuhusu madhaifu yangu ya utumishi, kuhusu madhaifu yangu ya Ukristo, na kuhusu namna gani ninaweza tena kujenga utumishi wangu. Alafu nimekuwa nikimshukuru Mungu wakati wowote kwamba nimekuwa katika masomo ya Mungu ambayo yanaweza yakanifundisha, yanaweza yakanitakasa ili niweze nikaendelea tena na utumishi ambao unakamilika. Kwa hiyo mateso haya ninayoyapitia yanaendelea kukamilisha utumishi wangu, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya hili. Na hata wakati nimeombwa niweze nikatoa somo, nimeona ni ile ile niseme kwamba Wakristo, Yesu alipitia mateso na mateso haya ndiyo yalikamilisha utumishi wake. Na sisi tunapitia mateso mbalimbali, kila mmoja kwa namna yake. Mateso yetu hayafananane, lakini tunapitia mateso ambayo pia yanakamilisha utumishi wetu na yanaendelea kututakasa. Kwa hiyo wana wa Mungu, Biblia inasema, anakaza anasema, msife moyo, msizimie roho katika magumu na mateso mbalimbali. Mkubali sisi kama wana wa Mungu tunapaswa kupitia vipindi vizito vizito vya maisha ili Mungu atukarabati na kututakasa na kutusafisha, hata kukubali kwamba anajitengenezea watu wasafi watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru sana tena sana. Naamini ya kwamba ujumbe huu una sehemu ambao umefika kwa watu wako wengi ambao wanapitia mateso. Mateso yetu hayafananane, lakini mateso haya uache yatukamilishe, yatusaidie kujirudi na kuona namna gani tunaweza tena maisha yetu tukayatengeneza upya, tunaweza tukatubu na kuweza kukutazama wewe tena Mungu, na tena wewe Mungu utatukamilisha kupitia haya mateso mbalimbali, kama vile Yesu alikamilishwa katika mateso yake wakati alikubali msalaba ili aweze akaokoa ulimwengu. Kubali sasa Mungu, utumishi wetu unakamilika katika kupitia mateso haya, ili sisi tutakuwa sasa tena watumishi wapya na Wakristo wapya baada ya kutoka katika kofini, maana kipindi kizito cha maisha, ili Mungu mwenyewe ujitukuze katika maisha yetu. Tunakushukuru na kuomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Basi nawatakieni ninyi wote baraka za Mungu wetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi wapendwa, naona tu nisimalizie kabla sijawaambia programu ambayo inakuwa nayo kwa sasa. Kwa kweli, labda niwaeleze ya kwamba Siku ya kwanza nilienda kwa daktari kufanya control. Daktari akaona kweli dawa inaendelea kubadilisha kidogo kidogo, lakini akaona mabadiliko haya hayatoshi. Alafu akawa amesema ya kwamba lazima tu nibadilishiwe figo moja ya upande wa kuume, na hiyo kazi inafanyika India. Kwa hiyo akasema lazima niende India kubadilishiwa figo moja, na akasema kwa sababu mlango wa India haufunguliwe, na uwanja wa ndege unafungwa, lazima niingie kwa kitu kinachoitwa dialysis. Dialysis ni kitu kinasafisha roho, inaisafisha, lakini si kwamba inaiponyesha. Alafu baada ya kufikiria sana na wengine kama tufanye nini, tukawaza kwamba labda niende nifanyie dialysis Goma. Alafu tena watu wakasema dialysis itakuwa tu ni kuzibia, lakini shida itakuwa ingali. Alafu sasa hivi mawazo ambayo mnapaswa kuombea kila siku ni kwamba ninaenda Goma, najitayarisha kupata vitambulisho vya kuweza kuacha, naweza kuenda Goma, na kisha sasa nikishafika Goma ninatafuta mlango wa kuweza kuenda India. Mungu atafungua njia. Pesa ni nyingi zinazohitajika, lakini ikiwa haya ndiyo mapenzi ya Mungu, ataona namna gani anaweza akazipata. Kwa hiyo Wakristo muendelee kutuunga mkono. Mimi na mke wangu tunajitayarisha, kati ya siku 3-4 tutakuwa tumeenda Goma na kuona namna gani Mungu atufungulie mlango wa kuweza kuenda India. Sisi tuna imani kubwa, kipindi tunachokipitia ni mafundisho, lakini pia tunahitaji nguvu za kutoka kwenu katika maombi na katika michango mbalimbali kadiri mtu ataweza. Tunashukuru, asante.
Bolamu ya Nzambe eleki malamu mingi. Osepelisaka na oyo topesaka na yo Nkolo na bomoi. Haleluya. Bolingo no malamu mingi, bolamu no, yeah, eumelaka otondisa motema na ngai na ngolu na yo. Nyonso osalaka ekamwisaka ngai, esala nayeba yo Nkolo na ngai. Nkolo yolingi mingi, nga mingi koleka nyonso. Yeah. Nkolo yolingi nga mingi, nga mingi koleka nyonso. Nzambe na ngai, Nkolo yolingi nga mingi, Misala nayeba